Katika maisha yangu. I'll read the tribute to the late Daniel Kariuki Kathara from Njega PEFA Church Fellowship. The time of our death is a time of harvest. We harvest that which we have sowed during our lifetime. Those who sowed seeds and good seeds rejoice during harvest. Our departed brother in Christ sowed valuable seeds in the church and in the people, and the fruits of the same are evident and conspicuous. Mr. Daniel Kariuki Kathara has played a significant role in the growth and development of the church and its members. He was at the forefront in offering his resources, his knowledge and wisdom, experience, his time, love and care to the body of Christ. Due to his diligence and devotion to the service of God in the church, Mr. Daniel Kariuki Kathara really took over the leadership of the church as an elder, besides several other positions. We all see, feel, and appreciate the impact his servant leadership has had on church. Notably, Mr. Kariuki challenged us by active example to give earnestly to the Lord. We know for sure that many of us have harnessed God's blessing through the challenge he has given us. To many of us, Daniel Kariuki Kathara became a close friend, brother, and father. We cherish the personal touch with which he interacted with us and the concern he extended towards our spiritual, social, and personal issues. Indeed, we will forever hold him dear in our hearts. Let us all strive to emulate his selflessness, his devotion, and his service to God and to the people. Njega PEFA Church, the other PEFA churches in the district and the region, and by large the Church of Christ have lost a very devoted and resourceful member of the fellowship. As a church, we know our brother is only resting, waiting to be glorified on the final day. We wish the family, relatives, friends, and ourselves the peace of God that surpasses all man's understanding. May the Almighty God comfort us and strengthen us. Dear Daniel, you affected people of all ages. You contributed to changing lives. You shared experiences. And to many of us in the church, you are an experience. Your exit was abrupt. We would have wished to continue being molded and influenced by you. What was the urgency? It's a question we cannot help but ask, but only God in heaven can answer that. Nevertheless, we know by His grace, the beam in the legacy you left to continue burning. Sleep on, sir. Rest in peace. Till we meet again at the feet of Jesus.
Amen. Thank you. Thank you. Bwana Muriuki, huyo ni elder wa Njega PEFA na wengine ni viongozi pamoja na yeye Njega PEFA Church. Wapigeni makofi tena. Thank you. We are moving on with well. Na expect by saa 7:30 ndio nikiita bishop ndiposa atuletee viongozi wengine hapa. And therefore this time tunapokea watu sisters, kujeni muimbe wimbo. Nimeelezwa nina mambo matatu nitafanya. Sisters wataimba wimbo. Kuna mtu alikuja mapema. Kiaria akaniambia na wimbo. Kiaria ataimba, tumpate Karen. Baada hizo nyimbo mbili nimwalike Bishop Reverend Karemi, tuende mbele. The sisters ambao wamesema wako na presentation, kujeni. Wadada ambao wamesema wana presentation, kujeni haraka haraka jamani, kujeni haraka. Mkiitwa mnakuja haraka tafadhali. Hata kama mko katika hii hali, jitieni moyo. Hawa ni sisters wa Kariuki na waona wanakuja. Yes, thank you. Karibuni. Just come over here. Jeni mpresent hiyo mko nayo. Kiarie Joseph, ujiandae, uliniona mapema sana. Utafuatiwa na Karen. By saa hiyo najua saa 7:30 itakuwa iko sawa. Tusonge mbele tukapokee neno na mambo mengine. Come. Naona huyu ndio mkubwa. See. Fanyeni vile mnafanya.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Mimi ni Michael, ni Mama Michael na hawa ni kina sisters Baba Michael. Tuna wimbo na tutaimba.
Tiga warĩ mwena wakwa ũkĩndũĩrĩra,
Pigieni makofi, those are the sisters. Huyu ni mke wa ndugu yake Daniel, Mama Michael. Hata yule ni Mama Michael. Bwana Gathara alikuwa anaitwa Michael. Kwa hivyo mkisikia Michael ni mzee baba wa hii boma ambaye pia ameenda mbele. This time round, Kiarie, kuja uimbe wimbo. After Kiarie, we going to have Karen na mnaimba stanza moja moja bila kurudia. Pigeni Kiarie makofi. Kiarie, present.
Bwana asifiwe. Njoere guoko ũguo nĩ tondũ wa Mwathani. Haleluya. Mwathani mũnengere Daniel ũhurũko ũtathiraga, arohurũka ũhoro. Njĩtagwo Sir Joseph, nyinaga ndĩ mũhonoku. Mũhũri wa piano nĩwe ũnjigĩte ũnjĩkĩrĩre beat. Tũgoce Mwathani. Matu-inĩ kwa Ngai atheru nĩ kũharĩrĩrie barabara cia thahabu na kũmetameta. Ngai atũtereire nĩguo tũgatũre nake. Amũkĩra ũgoci ithuothe nĩ tũiga amina. Amũkĩra ũgoci ithuothe nĩ tũiga mina. Nĩkĩo Ngai nĩ Mũriũ na Roho Mũtheru ũcio ũikaraga igũrũ kũu kũiyũrĩte ũthingu. Tũteithie gwĩtheria nĩguo tũgagũkora kuo. Amũkĩra ũgoci ithuothe nĩ tũiga amina. Thĩna kũnyarirwo icio nĩ cia gũkũ thĩ, no twakinya igũrũ keki-inĩ wa kũiganania tũgatwata tũcaũ nĩ riri wa Ngai. Amũkĩra ũgoci ithuothe nĩ tũiga mina. Nĩkĩo Ngai nĩ Mũriũ na Roho Mũtheru ũcio ũikaraga igũrũ kũu kũiyũrĩte ũthingu. Tũteithie gwĩtheria nĩguo tũgagũkora kuo. Amũkĩra ũgoci ithuothe nĩ tũiga amina. Ngenaga ndamenya atĩ nĩ kũrĩ na mwĩhoko kũrĩ arĩa metĩkĩtie ũhoro wa Ngai, arĩa metheretie maragia ciugo thuranĩre. Amũkĩra ũgoci ithuothe nĩ tũiga mina. Nĩkĩo ũroco Ngai nĩ Mũriũ na Roho Mũtheru ũcio ũikaraga igũrũ kũu kũiyũrĩte ũthingu. Tũteithie gwĩtheria nĩguo tũgagũkora kuo. Amũkĩra ũgoci ithuothe nĩ tũiga. Hũrĩra ũguo tũine gĩbungo kĩa mũico. Ĩĩ nĩ ũguo. Haya. Ĩĩ nĩ ũguo. Tuone ũrĩa rwĩmbo rũtungagwo rĩa mũico. Ngai akũrathime tondũ nĩ ndakĩrĩkia kũina. Twarĩkia igongona we ũke ũnyone ũnengere cindi ĩyo nawe na nĩ ũkũrathimwo ũtũre ũkenete ũkĩinagĩra Mwathani.
Haya, pigia Kiarie makofi. Anatuambia kuna CD. Ni wimbo wa Kikuyu lakini anointing iko. Yeah, asante Kiarie. Mpigieni Kiarie makofi tena. Ametuambia umpromote kwa kumnunulia ka CD. Hakutuambia bei, lakini ukimwona atakwambia bei. Leo inakuwa ni bei ya kukata ya 100, lakini akiwagonga akiwapimbia na 200, mimi sio muuzaji. Ni yake. Ile anauza sawa. Amen. Bwana asifiwe. Tupokee Karen wimbo tafadhali. After that one tutajinyosha kidogo, wimbo kidogo, Bishop akuje, tusonge mbele. Karen, apigiwe makofi Karen. Thank you. Present your number.
Bwana asifiwe. Bamba jina ni Karen Mogera na Yesu ni Bwana. Nataka kuimba. Ĩrĩa Jesu agacoka agĩre managi na managi nĩ andũ arĩa anakũra magathera ta njata ĩota ya kĩwagĩ noguo
Tumeshukuru hiyo wimbo ya Kikuyu mzuri ya kwamba watang'aa kama nyota, na hiyo ni mzuri sana. Tunasonga mbele na program. Kabla sijamkaribisha Bishop, nataka tuwatambue watoto wa Daniel. Watakuja tuwaone, tuwapigie makofi, maanake wengine wanataka kuwaona. Pia mama, ungekuja pamoja na watoto ni poa. Ya, kuna watu hapo wanasema it will be good for us to see the family, hata kama siku hizi hakuna ile mapicha mengi. Ya, ndio tuwajue tu kwa majina watoto wa Daniel. Ni mzee wa boma, alikuwa mzee mzuri, ako na jamii nzuri, watoto wanaendelea vizuri, wamesoma. So Michael Wachira, kujeni. Karongo, Karongo, jitie moyo. I don't know where you are, Karongo, because ni vizuri kuona hii jamii. Siku hizi hakuna zile picha nyingi. Then after hii tunawabariki kwa makofi. Tena baadaye kabla hatujapokea neno tutakuwa na ni ile rambirambi, ile condolences tutampatia mama ile condolence. Najua, lakini tutakuwa na ile sadaka ya ibada tu. Tuna sadaka ya ibada, lakini hiyo itakuwa ni sadaka ya ibada ambayo inabariki wafanyikazi wa church, alafu wataamua watafanya nini nayo. Tutawatambua. Somebody is going to introduce them, the person who knows the family well. Najua si mama Daniel, I know you know these people very well. Huyu ni kijana wa hii boma, amekuwa kijana. Oh, Irongo, uko wapi? Irongo. Pengine nimemuita Karongo, siku hizi yuko secondary. Nikimuita Karongo, nilikuwa nimezoea kumuita Karongo. Irongo, kuja, kakuja tu. Hautasema kitu leo najua ikiwa kuna watu ambao wamepoteza andũ arĩa makuĩrĩirwo nĩ aya. Lakini huyu unajua mama, Bwana atasimama na yeye na watoto. Irongo, I know he's around. Irongo, jitie moyo. Wewe ni kijana mwenye nguvu, jitie moyo. Irongo? Oh, yeah, Irongo come. Yeah, huyu ndiye kijana mdogo. Yeah, ni vizuri tuwaone. Somebody to do the introduction. I know Daniel knows them very well. Mimi nisifanye introduction, Daniel anawajua vizuri, maana ni kijana wa boma hili. Thank you. Karibu sana Daniel.
Halo, Bwana sifiwe. Reke tumumenyithie andũ aya. Wacha tuwajulishe hii familia ili pia tukitoka hapa tuendelee kuomba na tutangaze ya kwamba watadumu kwa amani. Bwana sifiwe sana. Mama tunamjua, amekuwa hapa. Huyu ndiye mama hapa. Nikiwaita tu atasimama hapa juu. Huyu ndiye kijana wa kwanza, is the firstborn, naitwa Michael Kathara, na nĩekwenda kuga kaũndũ.
Bwana asifiwe. Jesu akumio. Kwa majina ni Michael Kathara Kariuki. Kwa majina ni Michael Kathara Kariuki. Nadhani uta interpret. Ya, unajua watu hapa nimezoea kuongelesha kwa Kikuyu.
Amenyerete kũmwarĩria Gĩkũyũ,
Kwa majina ni Michael Kathara Kariuki.
etagwo Michael Kathara Kariũki,
Na ule wakati mzee alikuwa anafunza alikuwa anajiita Kathara.
na rĩrĩa mzee arathomithagia aretaga Kathara,
Na jina Kathara ni jina ya baba yake.
na rĩtwa Kathara nĩ rĩtwa rĩa ithe,
Na mimi huwa najiita Kariuki.
na ndĩrĩtaga Kariũki,
Kumaanisha jina bado hii
kuga rĩtwa rĩrĩ o kuo.
bado jina bado iko. Hiyo kitu kingine ningetaka kuongea ni maneno yenye mzee alikuwa ananiambia sana sana kwa maisha.
Ũndũ ũrĩa ũngĩ ngwendaga kwaria nĩ maũndũ marĩa mzee arakoretwo akĩnjĩra mũno mũtũrĩre-inĩ.
Ananiambia ule wakati utakufa,
Aranjĩraga mahinda marĩa ũgakua, indo ciaku itigakũrũmĩrĩra, ona andũ matigakũra na indo ciaku,
mali yako haitakufuata. Hata watu watatambua mali yako. Watatambua yale maneno yenye ulikuwa unaongea
magaririkanaga ciugo iria waragia
na ile impact ulikuwa nayo kwa maisha.
na ũrĩa wahutirie mĩtũrĩre yao.
Katika hii maisha, make sure kwamba ukiishi
Mũtũrĩre-inĩ ũyũ ũmenyerere atĩ ũgĩtũra
una influence maisha ya watu wale wengine kwa njia inayofaa.
ũkahutagia mĩtũrĩre ya andũ arĩa angĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire,
Na hiyo ndio jina yenye itakufuata ukiwa uhai na hata after umekufa.
na rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩrĩa rĩgakũrũmĩrĩra wĩ muoyo ona warĩkia gũkua.
Kama jinsi Yesu alivyokufa na hadi siku hizi jina lake inamfuata,
Ta ũrĩa Jesũ akuire na nginya ũmũthĩ rĩtwa rĩake no rĩtũraga,
make sure kwamba unaishi hayo maisha.
wĩmenyerere ũtũre mũtũrĩre wa mũthemba ũcio.
Asanteni.
Asante sana Michael. Now I think all of us can see kuna tumaini katika hii familia. Amen. This is the firstborn and na amesema jina bado iko, itaendelea. Huyu na yeye ni bibi yake. Simama tu hapo watu wakuone. Lucy, wacha wasimame wakiwa wawili ndio muwaone. So it's a big family. Wapigieni makofi.
Amen. God bless you. God bless you. Unaweza ku. Huyu mwingine anaitwa George. George Kariuki. And by the way, George na Michael, they are twin brothers. Walizaliwa pamoja. Wapigieni makofi. Encourage them in Jesus. Anaitwa George. Utasema kitu? Amen. Na huyu mwingine wacha hakuje ili mumuone. Huyo ni bibi yake. Hiyo ni familia. Wapigieni makofi pia. May God bless you and comfort you. Now the last one. This was very close to his father. Very, very close. Very close. Wale ambao wanamjua kama Karongo, lakini jina yake ni Charles Irongo. Is in form 3. Hao wengine wamemaliza kusoma. Amen. Tuwapigieni makofi. Amen. Asante sana.
Hey, thank you. Thank you. Wapigieni makofi. Yeah, mnaona Daniel huyu ndugu yetu ambaye ameenda ndiye firstborn na ameacha firstborn ambaye ana maono na hii boma itaendelea. Tuseme boma itaendelea. Yeah, the family will continue because the Lord is on his throne. Give glory to God. Amen. Hallelujah. Therefore, kwa sababu ya vile tumekaakaa, saa hii tutatoa sadaka ya church, ile muhodhi ya church, ile ya condolences tutampatia mama. Chondo ya condolence iwekwe mahali vizuri. Tafadhali tupate chondo ya condolence iwekwe kwa juu ya hii speaker. Hiyo ni muhodhi ya condolence. Hiyo ni muhodhi ya condolence ya kugiria Mama Michael Maithori hiyo. Hiyo japokuwa Maithori amegirio na Mungu. Hiyo pia tunajua hii boma. Mnasikia Irungu ako form 3. Hii.
Haleluya. Parapanda italia siku ya mwisho, naye
Church Choir makofi. Thank you, God bless you. Nitasema hivi, hii sadaka hii ya maombolezi, chairman, tafadhali chukua Harrison. Muhodhi ile ya kanisa pia ni nyinyi ndio maasha wetu. Duncan, summarize hiyo ya kanisa, utawasiliana na Reverend Patrick, hiyo ya muhodhi ya Kigongona na ye Muturi pia atajua, mtajua nyinyi mtaenda kazi ya mtajipanga dakika hii dakika 5, alafu ya mtajipanga. Asanteni. Tusimameni tumpokee Askofu Karimi ambaye baada ya atatujulisha wale ambao wamekuja. Tusimameni tujinyooshe mbele za Bwana. Tujinyosheni mbele za Bwana. I think I'm not very much behind the program. Nilikuwa nimewaambia saa 7:30 ndio nitakuwa nikimleta askofu, na askofu akija atatuonyesha wachungaji walioko hapa, wageni wetu. Baada ya hiyo atatupeleka hapo mbele. Yes, I know I am behind with some 12 minutes. Si mbaya sana, ni poa. Tusimameni kwa miguu yetu. Rekei turugame na maguru maitu. Ndeciria ni turaigua wale ambao tusikii hatuelewi Kikuyu. Ninasema tusimameni tujinyoshe. Yeah, yes, that's good, that's good, that's good. Yeah, no wega twinogore. Inua mikono juu. Mikono juu, tupa mbele, tupa mbele. Tupa mbele kiasi. Mgongo nyuma, mgongo nyuma kidogo. Simama wima vizuri, mikono juu. Nyosha mikono juu, tumbo mbele. Peleka tumbo mbele, mbele zaidi, mbele. Mgongo nyuma, mgongo nyuma na nini hiyo nyuma. Sawa, sawa. Tupigeni makofi Bishop anapokuja. Asante, thank you Bishop. Asika tuonyeshe wageni.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kaa chini tafadhali. Asante. Nikiulizwa nitaweka hii jukwaa chini. Iko ndefu sana. Asante. Thank you muno. Thank you. Nathondeke nginya ikare wega. Mwathani akumio. We want to thank God kwa sababu ya mahali tumefika. Tunashukuru Bwana kwa sababu tangu tuingie hapa asubuhi, Bwana amekuwa mwema sana kwetu na mambo imeendelea vizuri. I think we have not taken any time unnecessarily. Tumechukua muda vizuri and the Lord bless us. Mimi naitwa Reverend Samuel Karimi, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Namshukuru Mungu kwa sababu ya kunipatia nafasi ya kuunganishwa na yeye katika mambo ya kiufalme. Na leo hii ibada hii ambao ni ya mpendwa wetu Daniel Kariuki Gathara, tuko na board of pastors wale ambao wanahudumu katika makanisa yetu ya area hii ya Mwea, makanisa ya PEFA, tuko na yale ambao ni registered, tuko na about 22 churches na tuko na makanisa mengine ambao pia tunaendelea kuongezea ama kuzaa, and in total we have about 28 churches. Kwa hivyo we have spread, tumeenea kila mahali hapa Mwea. Sijui kama kuna mahali unaenda ukose PEFA. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo nitauliza kwanza viongozi wale ambao tunafanya kazi na wao wako very close, wanaitwa the appointing authority, wale ambao wanahusika na mambo ya mipango, kuendesha kazi ya Kirinyaga South, wakuje tu hapa mbele. Viongozi hao wakuje hapa, we are five in number, na ili nyuma yao wafuate wachungaji wale wengine ambao tuko na wao, wale ambao wanawakilisha ama wametuwakilisha hapa na katika makanisa ambao pia wanahudumu. Very quickly, very quickly I will do this na halafu tuendelee na shughuli hiyo ingine. Wachungaji wote wawe nyuma yao. We want to do one thing very quickly. Tuko wengi, tuko wengi, tuko wengi, tuko wengi. Na nyuma yao pia departmental leaders wale tuko na wao. Ninaona viongozi wa mama hapa, naona viongozi wa vijana, naona pia Sunday school department leaders, naona wazee, naona wote wako hapa. So tuko na kazi kubwa inaendelea hapa, na hii yote imefanyika hapa ni kwa sababu ya heshima ya mtumishi huu wa Mungu ambaye ni Daniel, ambaye tumefanya kazi na yeye. Praise the Lord. Eh? We have two pastors' wives with us, wale wako hapa. Kujeni, kujeni, kujeni. Pastors' wives, ikiwezekana usimame na bwana yako ni sawa, ni vizuri. Hii kamera itaona wakati ulikuwa hapa na ni mzuri. Mwathani akumio.
I want to take this opportunity to bring the five of us, wale ambao tunaongoza, hao tu ndio watawasalimia. Hao wengine kwa sababu tunajua tuko na masaa ambao imeenda kisogo kidogo na tuko na watu wanaenda safari ndefu, nitawapatia tu nafasi wa wave in that honor, kwa sababu nikiwapatia nafasi kila mtu it will take long, na sisi tuko na adabu ya madhabahu. Bwana asifiwe sana. Tuko na adabu ya madhabahu, tunaelewa tuko hapa kwa nini. So may the Lord bless you so much. I would like to start with the district secretary ambaye pia ni mchungaji wa kanisa la Njega mahali Brother Gathara amekuwa akihudumu, akuja wasalimie na mke wake.
Bwana asifiwe sana. Kama nilivyosema, naitwa Patrick Muriithi na mimi ndio mhandisi wa wilaya yetu ya Kirinyaga South na tuna mke wangu. Thank you.
Bwana asifiwe. Bwana mbariki na mtendee mema.
Thank you very much. What microphone ingine? Tuko na district treasurer ambaye ni Reverend Bernard ambaye pia ndiye amekuwa MC wetu na mke wake, tafadhali.
Thank you. Asante. Bwana asifiwe. Mimi nimewasalimia sana. Mutikanoge nĩ kwamũkĩra ngeithi. Amũkĩrai ngeithi. Haleluya.
Amen.
Amen. Mimi ni mchungaji Murage, niko Kutus Town, karibu kwa chachi yetu. Tuna chachi poa sana. God bless you. Yeah, sikwambii uhame yenu, lakini kama yenu imekuchosha kuja kwetu, utapata mahali pazuri pa kukaa. God bless you.
Asante sana, thank you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kitu moja ningetaka kusema kwa familia, kama vile nimemwambia Mrs. Kariuki, wakati unapokuwa na rafiki yako na rafiki yako amekuja kukutembelea na anakaakaa na mnazoeana, lakini siku moja inafika anakwambia sasa nitarudi makwetu. Na unapoenda kumsindikiza huyo rafiki, unamfikisha pahali, unamwambia rafiki, nimefurahi kukaa na wewe, nimefurahi kwa kunitembelea, lakini sasa imefikia wakati tuagane, lakini siku moja tutapatana. Unamwambia rafiki yako kwa heri, tuonane tena. Kwa hivyo familia ya Kariuki, familia ya mji huu wa Kathara, ningetaka kuambia hivi, siku ya leo tunamsindikiza Daniel, tunamsindikiza kwa sababu amekuwa ametutembelea na amefikia wakati wa kwenda kwao. Na kwa hivyo tunapoenda kumwambia kwa heri, hatuachwi pale tumefika. Hatuachwi pale tumefika kwa Mbirira, tunasema ya kwamba sisi tutakaa hapa, tutalia na wewe, hatutakuacha. Hapana, tunamwambia Kariuki, tumekufikisha hapo, hatutaendelea. Kwa heri, nenda salama, na siku moja tunaamini ya kwamba tutakutana na wewe. Kwa hivyo familia, jueni ya kwamba leo ni siku ya kumsindikiza Kariuki, na hatutamwacha hapo ukisema ya kwamba Kariuki nitaenda na wewe. Hapana, tumwambie kwa heri, nenda salama, tutakutana tena. Na ukishafanya hivyo, utakuwa na nafasi nzuri ya kuishi maisha ambayo yatakuja kuwa celebrated. May God bless you.
Amen. Tuko na Reverend David Kinyeki, pia ni mmoja wetu wa Appointing Authority na mke wake, watusalimie kwa kifupi.
Ninawasalimia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana niko na huduma nyingine tutaongea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nami naitwa Sara Kinyeki, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Bwana awabariki na watende mema.
Asante sana.
Mahali ndugu wetu alikuwa, Mungu wetu amesimama hapo. Bwana awabariki sana.
Asante sana. Thank you very much. Wachungaji wale tuko na wao, tafadhali tunawaheshimu kabisa. Oh, tuko na Pastor Job. Sema. Najua ni Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mi naitwa Michael Mureithi, natoka Makutano PEFA Church, nampenda Yesu.
Amen.
All worketh for good to them that loves God.
Amen. Thank you very much. Thank you very much. Nataka wachungaji tafadhali, kwa heshima, kwa sababu ya wakati na ni wengi, tuinue tu mikono hivi tuwatambue, wapigieni makofi wa huduma wa Mungu. Wote wamefika hapa wakati wa maombolezi. They have been very busy, they have been very active in this function, na Mungu awabariki sana. Tuko na viongozi wa maidara wako hapa, wakuja hapa pia ni wa introduce. Wale wako hapa viongozi wa maidara pia wakuja tu wainue mikono, sitawataja wote. We have many departments and they are also many pia.
Wawasalimie tu, awainue mkono hivi, pia muwapigie makofi tafadhali. Tafadhali. They are very important guys. They work for the Lord. Thank you very much. Niko na mke wangu hapa. Mke wangu akuje aseme ameokoka na ametoka wapi. Karibu sana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi naitwa Rehema, nimeokoka. Yesu ni Bwana mwisho wa maisha yangu. Ningetaka kuwapatia hii jamii wapate na nguvu katika Bwana, kwa maana yeye ndugu yao ama dada yao ama mume wa dada ndiye alitangulia mbele. Bwana asifiwe.
Amen.
Nyinyi mtamfuata nyuma. Bwana awabariki sana.
Asante sana. Asante sana. Asante sana. Thank you very much. Nataka kurudisha microphone hii kwa OM, kwa we have. Okay. Ninajulishwa mimi ninakimbiana na masaa, tafadhali mnisamehe. We have other pastors still with us. We really honor you so much. Tafadhali kujeni tu tuwatambue. It's important. It's important. Mimi nikiambiwa niongoze sherehe kama hii mtastuka. Mimi nikiambiwa hii niongoze hii mtastuka. I don't have a lot of time. So, karibu, karibu, karibieni, karibieni. Tunawapenda sana. Tunawapenda sana. Oh, we have wonderful pastors. Na wangetafutiwa mahali huku lakini okay. Mlikuwa mmekalia viti? Sawa. Ugaio maretwa manyu. Semeni majina tu na mtu anahudumu wapi na ni kanisa gani mara moja. Tafadhali tutaanza na huyu.
Oh, Bwana asifiwe.
Amen.
Naitwa Pastor Kibushi na hudumu Kiamuthabi na Christian Worship Church.
Asante sana, God bless you. Muwe mnampigia makofi haraka haraka.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jikayo tu ni todo wa Mwathani. Naitwa Pastor Jacqueline na shiriki huko Ruiru na ninawapenda sana.
Amen. Thank you very much.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Asifiwe Mwokozi.
Naitwa Pastor Gadhu na hudumu pale Mwea Ngurubani na kanisa linaitwa Kenya Redeemed Church. Mungu awabariki sana na watende mema.
Asante. Thank you, thank you very much. Thank you very much.
Haleluya.
Amen.
Naitwa Catherine Wanjiku Muthike na hudumu na kanisa la Pefa upande wa Kirinyaga West. God bless you.
Asante sana. Thank you very much.
God is good and all the time.
All the time. God is good.
I'm called Reverend Stanley Kionano na tulikuwa tunakaa na Mwalimu Githurai. Bwana asifiwe.
Amen.
He was my friend and my mentor.
Thank you.
May God bless.
Asante sana. Asante sana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Naitwa Nyaga na hudumu na PEFA Kirinyaga North.
Asante sana mtumishi wa Mungu. Thank you very much.
Let's go. Amen. Bwana asifiwe. Tunawasiliana ndio Bishop ndiye anatuletea neno dakika moja akipumzika kidogo. Tusimameni sasa. Kigosho common. Kigosho moja Alex, Pastor Alex, sasa si ya kwaya. Tugoshe moja. Kwaya nimeulizwa wapatiane presentation fupi baadaye. Then from there niite Reverend Patrick atuletee Bishop, atuletee neno. Hatukai. Thank you.
Aya, Jehova Mwathani kuma kĩambĩrĩria ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku. Twende kwa makofi kwa Yesu. Haleluya. Inulia Bwana makofi mazuri. Aya, twende kazi. Eni Jehova Mwathani kuma kĩambĩrĩria ganĩria ndungata ciaku nĩũmagitagĩra.